Jamani, mimi ninafurahi kwa sababu tuko na dokta siku ya leo, na kuna kitu ambacho wengine wanasemaga sio, wengine wanasemaga ndio. Wanawake tunapenda kufundana na tunaambiwa mwanamke ni usafi. Mwanamke ni usafi, lazima sehemu zako za siri uzisafishe, uingize vidole, utoe uchafu, usafishe na maji ya chumvi. Sijui wenzangu umeshawahi kuyasikia hayo?
Maji ya chumvi.
Maji ya chumvi yanakuwa ya moto, unafanya kusafisha na vitu kama hivyo. Maji ya baharini wengine, yani inasafisha na kusaidia, unaingiza vidole na vitu kama hivyo.
Maji ya chumvi.
Denjo, Baby Sky, nafikiri mmeyasikia.
Yani kweli Lili, hiyo haina ubishi kwa sababu tuko kwenye activities zetu. Tena mimi ndio jikoni kwenye kitchen parties.
Yeah. Yeah.
Bibi harusi anaandaliwa, kuna mambo mengi ya asili tunatumia vitu vya asili.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu leo tumempata dokta ambaye hakika hicho ndio kitengo chake.
Yeah.
Tunahitaji dokta utufundishe hygiene.
Gynecologist.
Hygiene ya mtoto wa kike. Unajua mpaka kunafikia hatua kuna mimi nilikutana na issue, baba analalamika, yani couple, mke na mume au mtu na mwenzie, kuna harufu. It's a problem.
And how do we clean it?
So dokta tusaidie leo. Kwa sababu sio wote tumekaa Tanga tukajua tuko pwani tukajua sijui vya nini, sijui vya nini, kumbe
Umeona eh?
Kuna wengine wanasema kwamba ukitumia sabuni, sijui sabuni na madhara. Kuna wengine maji ya chumvi, lakini maji ya chumvi ukitumia unapata maumivu, something like that.
Yeah.
Hebu dokta, tunaomba leo tu utu.
Sawa, of course, asante kwa maswali yenu. Kidogo unajua kile unachokigusa ni kirefu, lakini tujaribu kukifanya kifupi.
Yeah. Kwa yako.
Iko hivi, Prince, kimsingi tunasema hivi, hiyo mnayosema inaitwa douching. Douching.
Yeah.
Douching.
Yeah. Sasa watu wana imani tofauti. Wengine anachukua ile tunasema antiseptic, yani dawa ambayo inaweza ikaua sio vidonda, wadudu, bakteria, anachanganya
What vidonda?
Antibacterial sijui ni sabuni.
na maji,
Kama Dettol.
Kama Dettol.
anatawaza kama Dettol, Savroni, zingine ziko pharmacy na zina hela, anasema nipe hii, I've got money.
Yeah. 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 Yeah.
Sio vizuri, kwa sababu kwenye uke wa mwanamke kuna vitu tunaita normal flora,
Okay.
na ndio maana nisema, yani ukirudi ukawa menopause, ile normal flora wanakuwa hawapo. Kwa hiyo bakteria wanapitiliza moja kwa moja, na mwili wa binadamu una normal flora sana, hata mdomoni kuna normal flora.
Ndio maana unapata infection.
Normal flora ni bakteria wale wale, lakini kazi yao inasaidia mwili ifanye kazi, lakini wakigeuka wanakushambulia. Kwa mfano, naenda nje kidogo, kwa mfano choo, kwenye choo kuna bakteria anaitwa E.
Yeah.
coli, si ndio? Sasa mtu anaweza akawa anafanya mapenzi nje ya maumbile, amini katika njia tofauti,
Yeah.
Yeah.
ambaye anakutana na choo, anachukua ile E.
Yeah.
coli, si ndio? Si imetoka nyuma alafu
Anaingiza.
Yeah.
inakwenda mbele, lakini huyu E.
Yeah.
coli ndiye anasaidia yani ile digestive system ifanye kazi akiwa ndani humo. Ukimtoa ukamweka mbele ni hatari, hata madawa asikii.
Oyo.
Sasa what I mean ni kwamba ukichukua hizi antiseptic ukaoshea sehemu za siri, ni kwamba wale normal flora unafanyaje?
Umewaua.
Unawaua.
Unawaua.
Kwa hiyo defense yako inakuwa hamna. Ndio hapo tunaanza kusikia kila siku na UTI na nini.
Oh. TI.
That is one.
Yeta nane.
Kitu kingi.
Tatenane kidogo mama, manake kila siku kuweka sabuni.
Yeta nane.
Kitu cha pili, kuna unavyoua normal flora unakuta unakaribisha fungus.
Wow.
Kwa sababu unajua wanakuambia normal hygiene, mwanamke anapaswa abadilishe chupi mbili kwa siku, na chupi inabidi ipigwe pasi, isuliwe na antiseptic.
Yeah.
Like, we don't have this time. Watu wako busy.
Au wengine wanashauri. Mimi mamangu akikuta umeanika chupi ndani, unaweza ukalambwa
Ni shida.
Ya hairuhusi,
kibao.
Yaani lazima kwenye jua.
Ya, na juani.
inabidi ikae juani kusudi fungus waweze kufa. Sasa unakuta hiyo kitu haifanyiki. Sasa unavyokuwa unatumia kemikali ni kwamba wale normal flora hawapo tena.
Kwa hiyo fungus zitakupiga, UTI itakupiga, kila kitu kitakuja kibaya. Ndio utaanza kupata sasa zile discharge ambazo zinatoka sasa leo.
Problem after problem.
Yeah.
Kwa hiyo tusifanye.
Sasa kitu gani sahihi
Sasa hata
Yeah.
ambacho kina
mara nyingi wana discourage, unajua sabuni nazo ni antiseptic.
Ni kweli.
Ukitumia sabuni kufanya douching bado unaingiza madawa.
Yeah.
Kwa hiyo the best recommendation wanasema kwamba unachemsha maji yanafika 100 degrees. Ina maana si yanachemka, yanaboil kama unataka kutengeneza ugali.
Yes. Yeah. Yeah.
Ina maana tunahisi kwamba bakteria na cyst zake wamekufa.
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 Unayaacha yanapoa katika container ambayo ni safi. Then hayo warm water ndio unafanyia douching.
Douching ndio kujisafisha huko.
Ya kujisafisha yes, without,
Without putting salt.
Uweki chumvi.
yeah.
Wow.
Na kwa mfano
Kwa sababu unajua chumvi iko corrosive. Inakwaruza, ile membrane inaumia.
Yeah.
Na ukitaka kujua inaumia, kwa sababu chumvi ikiingia utasikia kama unawashwa.
Ni kweli.
Ina maana imepenetrate, imekuwa absorbed, inakuwa absorbed.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ukienda kwenye sheria za osmosis,
Sasa na it's crazy.
Yeah.
Na yule mwenye Daenjo.
yani concentration hapo, kwa sababu kwenye chumvi kuna concentration kubwa na kwenye,
Yeah.
Osmosis, nimerudishwa
yeah.
Nakumbuka shuleni biology.
shule.
Na yule mwenye tatizo ya kutoa harufu mwanamke inakuwaje?
Yeah.
Nafikiri majority itakuwa ni fungal infection.
Tunamsaidiaje? Na inatibika.
Sasa kuna tatizo moja katika fungus infection. Fungus ni kitu kigumu kukitibu. Sasa katika tunavyoishi hapa kuna dawa ambazo sio zenyewe.
Sina
Umeelewa? Watu wanazunguka hospitali moja mpaka nyingine kwa sababu
kwenda bure.
I see.
anatumia dawa ambayo sio yenyewe, si ndio? Kabisa sio yenyewe, haihusiani na zile dawa, au ile dawa haikidhi vigezo vya kuwa ile
Yeah.
Au fungus wako.
fungus.
Funk.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatumia leo, baada ya wiki it comes again, kwa sababu ni ngumu kupima, na most of the drugs ambazo zingi zinatoka Europe ziko very expensive. Unaweza ukakuta 50,000, 60,000, ambao watu wengi they can't manage.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda kwenye dawa ya 5,000, 6,000 ambayo haina nguvu kama ile.
Yeah, they can't afford it. Yeah.
Kwa hiyo ile inaendelea.
I
Sasa.
Alafu tatizo lingine ni kama hivyo ulivyosema mambo ya chupi.
see.
Machupi, kwa sababu watu wanaanika chupi ndani ya vyumba.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ubichi na fungus anapenda ubichi. Alafu kuna kitu kingine ni sawa ukisema kwamba kwenye
Ndio baba.
Daktari amenifurahisha.
Yaani nakwambia wewe baby anaga break ya
Aliosema
Machupi chupi.
kucheka
machupi.
Aha.
machupi sikaeka mengi.
Machupi.
Aha.
Ya tatu usisahau dokta.
kitu kingine iko kwenye, unajua katika mfumo wa uke wa mwanamke kwa nje kuna vitu tunaita labia. Kuna labia minor na labia majora, yani kubwa na ndogo.
Ndogo.
Dogo.
Waswahili wanaita mashavu. Sasa mle kuna glucose, inatunza glucose. Sawa.
Mm.
Yani katika inavyo breakdown ndio kuna kuja, sitaki kwenda ndani sana, lakini inavyovunjika ile sukari ndio inaleta defense ya kwenye vagina.
Yeah.
Ndio maana kila mwanamke akikaa wakati fulani atakuta vitu kama maziwa.
Mm.
Sio ugonjwa,
Sio fungus
sio
Oh.
ile.
fungus, ile ni breakdown ya glucose ile.
Okay.
Okay.
Umenielewa?
Safi.
Ambao ukiwa menopause huwezi kuiona.
Na kwa kifupi
Ah.
Yeah.
ni kwamba hilo lilotuambia leo adimu kweli kweli. Very thank you so much.
Mm.
Umeona?
Wapi?
Manake sisi yale huwa tuna yani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa nini nasema sukari? Nimalizie. Sasa sukari ni nini? Sukari kitu
Yeah.
What is
kitamu.
Yeah.
Sasa ukiweka chupi, umeiweka ndani, inatoka na unyevunyevu. Ina maana kuna vifungus kidogo hivi.
Yes.
Sasa vikiingia umeivaa sasa pale inakuta sukari.
Vinakutana na sukari. Ah.
Yani hapo wanazaliana uponi.
Wanazaliana.
Yeah. Yeah.
Tukitoka kwenye hilo, hebu tuongelee kuhusiana na swali. Wanawake wengi sana wamepata shida. Wanawake wengi wana shida ya kukojoa kitandani. Nimewapata wengi ambao wanakuja wananiambia, Dada Lilian, mimi nina shida ya kukojoa kitandani, ni aibu, siwezi kumwambia mume wangu. I mean, mume wake of course anajua, lakini siwezi kusema nje na sijui dawa. Yani ni kitu ambacho ni aibu, hata kujipeleka hospitali inakuwa ni ngumu. Issue ya kukojoa kitandani mtu mzima inasababishwa na nini?
Unajua kuna tunaita incontinence.
Incontinence.
Incontinence, urinary incontinence. Si ndio? Kuna vitu ambavyo vinasababisha. Kwa mfano nianze umri mkubwa. Watu wazima wanakojoa kitandani kwa sababu unajua watu zamani alikuwa anazaa sana. Zaa sana watu 10. Sasa ukizaa what happens? Kila mwezi unapata mimba kila mwaka. Ni kwamba kizazi kinashuka. Kinafanyaje?
Kinashuka.
Kinashuka. Sasa kikishuka na kibofu, kwa sababu kizazi na kibofu vimeshikana. Inaenda nacho ile. Kwa hiyo utakuta volume ya mkojo unaoingia unakuwa mdogo. Kwa hiyo na position iliyopo ni kwamba kila ikijaa tu zile mechanism ya kutoa mkojo inaamka, pamejaa bana, lazima patoke. Kwa huko kumeshakuwa weak. Hiyo ni one reason.
Inashindwa kuhold.
Yeah, hawezi kuhold.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kwenye genital protrusion.
Okay.
Inayokuja nyingine ni ya watoto. Unajua to certain age control ya urinary urination inakuwa, kwa mfano mtoto mdogo hawezi kucontrol kwa sababu ile system haijawa
activated, yeah.
Umeelewa? Mpaka miaka fulani ndio anawacha ile anaweza akacontrol ule mkojo wake, si ndio? Kwa hiyo hiyo tatizo kuna watu inawatokea kwamba ile control ambayo inapaswa itokee kwa umri fulani inapotea. Kwa hiyo anaenda nayo mpaka ukubwani. Ambayo wanaweza wakafanya repair ya sphincter muscles kusudi iweze kuweza kuhold mkojo hiyo. Alafu kuna kitu kingine labda kama kunywa pombe. Mtu akiwa anakunywa pombe anazidisha kiasi, hata mwanamke hata mwanamume Lazima ile sphincter zinapoteza nguvu, kwa hiyo ule mkojo unakuwa unatoka.
Lazima, yeah.
Wengine wanatumia madawa ambayo yanaleta incontinence.
Lakini pia dokta, kuna habit hiyo ni yani automatically ni bad habit. Lakini kwa sababu tumempata medical doctor tusaidie, unakuta mtu tokea asubuhi amepiga misere amepiga misere akifikiria kwenda public toilet, no, saa 5, saa 7, saa 8, 11 jioni anaubana mpaka anarudi nao nyumbani.
Hiyo inaweza ika affect bladder maybe.
Inaweza ikaleta shida,
Shida ni kwamba unajua what is mkojo.
Ndio. Baby basi baby atacheka. Yaani baby kwa kucheka. Hata vidali cha mtoto.
Nataka kabla sijajibu swali
Unajua what is mkojo?
Wewe nakwambia yani hiyo huyo ndo mimi wa kwanza. Kwanza mkojo, but fresh what is mkojo?
Yeah. Yaani
Bwana huyu kacheka sana mpaka akatoka mic kwenye microphone. Haya, what is mkojo?
Kwanza kucheka. Niongelee kucheka. Yani niko hivi. Unajua kuna vitu nitawapa vya mwisho mwisho hapa.
Kwanza umetuambia what is
Anacheka.
Lakini it's healthy. Kwanza what is mkojo? What is kucheka? Jamani, tulieni, tulieni, tulieni. Lili, Lili bwana, huyu kuna mpaka kainuka msaidia akae kwanza. Dr. umeua. You are such a behind the camera.
Oh.
Behind the scene. What is kucheka?
Yeah, what is kucheka?
Haya, haya, wakupe action.
All right.
Unajua ukienda South Africa wameanzisha gym.
Ndio.
Yani si uko hapa unapiga kazi yako saa 10 unaingia gym ya kucheka.
Oh my God.
Yani pale kuna mtu anafanya vituko, ana maneno mnacheka mpaka unalikia. Yani mtu anacheka, unaruhusiwa 2 hours unacheka mpaka unalia. Sasa what is the advantage?
Tell us.
Yani there is the biggest advantage.
Doctor.
Pressure, ugonjwa wa moyo, kiharusi, everything, kwa sababu macortisone yanashuka unavyocheka, you are very, hata lifespan yako yani mtu ambaye wanasema ataishi several years anacheka tu.
Yes. Dokta, leo yani umeniongezea kitu.
Kwa kweli.
Kwa
What is kucheka?
Yeah. Kwa hiyo ukikuta mtu yuko Yaani kila saa amenuna.
Ana shida.
Stress.
Lifespan.
Dokta, kuna wengine akimuona mtu anacheka, huyu naye anacheka cheka tu.
Yeah, that is
Sasa unajiuliza sasa huyu mtu yeye yani hana sense of humor, mimi nasema.
Kwa nini exactly?
yeah. Kwa hiyo that is kucheka. Sasa tukija kwenye mkojo.
What is mkojo?
What is mkojo? Yaani mkojo ni hivi. Yaani baada ya una kufanya metabolism zote. Umesikia?
Ndio dokta, mimi nakusikiza, hao acha endelee kucheka.
Yeah. Figo zina filter.
Niambie.
Zinachuja. Si ndio?
Ndio.
Zinachuja vitu vyote ambavyo havihitajiki.
Ndio.
Si ndio? Ndio vinakuwa kuja kwenye kibofu cha mkojo mle.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na mkojo ni waste product ile.
Yeah.
Sasa unavyoihold, unajua hata vingine mle kuna na bacteria, kuna pus cells na nini.
Yeah.
Ina maana unavyovihold for so many hours, unatafuta tatizo.
Yeah.
Kuna magonjwa tunaita nephritis nini yatakuja, na it's very bad kwa sababu inaenda kwenye figo.
Yeah. Yes.
Endelea.
Bwana baby, bwana nini? Yeah.
Yeah.
Endelea dokta.
Kwa nini inaenda kwenye figo? Unajua unavyotoka kwenye kibofu cha mkojo unaenda kwenye figo.
Figo, yes.
That is very bad.
Yes.
Unaona sasa hivi watu wengi wanakufa kwa sababu ya figo.
That figo, yeah. Wana nini, wana replace nini ya.
Yeah, yote inaanza. Kwa hiyo retention ya urine sio kitu.
Namwangalia dokta. Yaani huyu baby ndo hafai kabisa.
Wanacheka mpaka wanalia.
Yule kule kageuka.
Na huyo.
Dokta.
Yeah. Inabidi kuanzisha gym sasa.
Mimi nimekwambia nimelikamata naenda nalo hilo.
Yeah.
Anyway, doctor, shukran.
Yeah. Yeah.
Shukran.
Madam host.
Doctor, naomba sign out.
Sign out.
Yeah.
Ah, sign out, bye.
Naamini kabisa kama unavyomwona Lily anavyoendelea kucheka na baby ndio hajiwezi. Hakika kabisa Dokta, leo umetusaidia sisi pamoja na mtazamaji wetu kupata hii fursa ya kuongeza maisha yetu, kupata urefu kwa swala zima la kucheka.
Cheka.
What is kucheka?
Na what is mkojo? Mpaka kipindi kijacho ambacho naamini kabisa Alhamisi tutakuwa tena mahali hapa hapa SNS iko kwa ajili yako Dr. Mulamus, Angela,
Baby Sky.
hosti wetu yuko taabani. Thank you.
Bye.
Yeah, thank you.